Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji na msikilizaji wetu wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Ni siku njema ambayo Bwana ametupa, ambayo tunaingia katika tafakari yetu katika siku hii ya leo. Nami nakukaribisha nikikusalimu katika jina la Yesu Kristo, wewe ambaye unatembea nasi na kwenda nasi katika somo hili ama tafakari hii. Karibu tuweze kwenda pamoja. Somo letu la leo liko katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza, sura ni ile ya 15 mstari ni wa 35. Biblia inasema, lakini labda mtu atasema, wafufuliwaje wafu? Nao huja kwa mwili gani? Ewe mpumbavu, uipandayo haihuiki isipokufa, naye uipandayo huupandi mwili ule utakaokuwa, ila chembe tupu, ikiwa ni ya ngano au nyingineyo. Lakini Mungu huipa mwili kama apendavyo, na kila mbegu mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya yanatufundisha ama yanatuonyesha ama yanatuelekeza katika kujua namna gani ya ufufuo wa, yani mwili unafufuliwaje. Biblia inasema kwamba hata mkiwa ndani ya Kristo mmekuwa kiumbe kipya. Tunakuwa tumekuwa kiumbe kipya. Manake inaleta picha ya kwamba kabla ya kuwa ndani ya Kristo nilikuwa ni kiumbe ambaye ni mchakavu. Kuna hali fulani nilichakazwa na dunia, nilichakazwa na maisha, nilichakazwa na masumbufu, nilichakazwa na uchovu. Mambo mengi ya hapa duniani ambayo yanatokeaga katika maisha yetu, hata mtu anaishi katika uchakavu. Kuna jinsi ambavyo mwanadamu anaweza akaishi hapa duniani ama tunavyoishi katika uhalisia. Watu tunajikuta ya kwamba mtu anaona kwamba yuko sawa na yuko salama, lakini unakuta mbele za Mungu hayuko salama. Amechakaa, amechoka, ameraruka raruka, ametoboka toboka. Maisha yake yana matobo kila mahali. Matobo yanatokana na matendo, matobo yanatokana na maneno. Unakuta katika maisha yake, kuishi kwake, kinywa chake kinatoa maneno machafu. Katika kuishi kwake, shetani amemrarua huku na huku, kwa sababu milango iko wazi. Kwa hiyo yeye anajiona yuko sawa, kwa sababu akijitazama kwenye mwili amevaa nguo nzuri tena ya gharama. Akijitazama katika afya ya mwilini anajiona kwamba ana afya nzuri, lakini mbele za Mungu mtu huyu ametoboka toboka. Mtu huyu hayuko sawa. Mtu huyu yuko katika hali ya udhaifu, anaonekana katika udhaifu wake mbele zake Mungu. Lakini sasa Biblia inatuambia kwamba sisi tunapokuwa ndani ya Kristo tunakuwa kiumbe kipya. Na kuwa kiumbe kipya maana yake ni kwamba sasa tunafufuliwa ama tumefufuliwa kutoka kwa wafu, kwa sababu maisha yetu ya dhambi hayana uakisi mzuri mbele za Mungu na wala hayamwakisi Kristo katika kuishi kwetu. Na hii sasa inafanya ya kwamba Mungu anakuwa hafurahishwi na sisi. Hafurahishwi na sisi. Lakini ni kwa sababu neema yake bado ipo, basi anaitumia neema hiyo hiyo kuwapata mtu mwingine kutoka mbali ambaye atakuja aje akanitengeneze, aseme na mimi, anirejeshe na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo katika hali ya namna hii tunaona kabisa ni jinsi gani ambavyo sisi kuweza kufahamu ama tunawezaje tukafahamu maana halisi ya wokovu. Sasa watu wengi wamechukua wokovu kwamba ni kitu tu ambacho mtu anaweza akaenda nacho hivi na akafanya hivi na vile. No, my dears, wokovu sio huo. Wokovu unazungumziwa badiliko, badiliko ambalo linatokana na mtu fulani aliyekuwa mchakavu, alikuwa akitazamwa hatazamiki, alikuwa Mungu akimtazama anageuza jicho kwa sababu uovu umekithiri mbele yake. Mbali na Mungu hata na wanadamu. Unakuta ukikaa mbele za wanadamu, wanadamu wanakimbia, wanajiuliza ni kituko gani hiki? Huyu ni nini? Kwa nini yuko hivi? Mbona hivi? Unanuka. Ukikaa karibu na mtu watu wanakimbia. Kuna wakati nilienda mahali fulani, nikawa nilikuwa kwenye sherehe fulani, alafu kukawa na binti moja pale, mimi nilikuwa nimemsahau, lakini nilipomuona yeye alinikumbuka. Basi yule dada akawa amenichangamkia vizuri na nini, lakini kuna vituko fulani alifanya pale. Na wakati huo ameshafanya, alikuwa hajafanya vituko, Alikuja tupige picha, tupige picha, basi ameninamia tunapiga picha na nini. Akaja akafanya kituko kimoja, na hifadhi hicho kituko kwa sababu ni ili tunaweka kwenye mtandao. Kwa hiyo nahifadhi hilo kwa kumheshimu yeye na kuheshimu pia kujiheshimu sisi wenyewe pia. Kwa hiyo sasa nikaona baada ya kumaliza ile shughuli tulikuwa hapo, kutoka nje nakuta amekamatwa, ana mambo ya ajabu amefanya. Mimi nikasema ndo huyu tena jamani. Haya. Ilikuwa ni aibu hiyo siku, ilikuwa ni aibu, na amekamatwa kwa sababu alikuwa anatoroka anaenda. Basi kulikuwa na hali ambayo ilikuwa si nzuri, kukawa na mtafaruku. Ikawa ndio hivyo. Sasa mimi ndo nikajiuliza nikasema sasa huyu dada kumbe yuko hivi, kumbe ndio hivi. Nini kimempata akafanya hivyo? Tumepiga picha pamoja wenyewe, tumepose vizuri sana. Sasa nikasema hapa anafanyaje? Unaona sasa hapo tayari inakuja kwamba uko na mtu na picha, unaona mkiwa mahali mnapiga picha mnarusha mtandaoni. Lakini kumbe uko na mtu ambaye ana uchakavu uliokithiri, tena sio uchakavu tu, yani ni uchakavu uliooza, alafu inakuwa sio nzuri, inakuwa haipendezi. Kwa hiyo sisi tumeokolewa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu ina uwezo ama imebeba uwezo ndani yake wa kutugeuza sisi na kuondoa uchakavu wote. Damu ya Yesu ndio kazi yake na inaweza. Maana hatusafishwi kwa kitu chengine, hatutengenezwi kwa njia nyingine. Damu ya Yesu ndio ilimwagika pale Calvary, ikatuleta sisi tena, na kwa utukufu wake Mungu tukawa watoto. So maisha yetu lazima yaweze, baada ya kuokoka kumpokea Kristo, lazima maisha yangu yaweze kuonyesha badiliko. Kinyume na hapo, nikaendelea kuishi kama nilivyokuwa naishi zamani, tunatukanisha jina la Kristo ambaye sio vizuri. So kwa jinsi ambavyo Mungu rehema zake zimeonekana kwetu na kututengeneza, basi na tuelewe ya kwamba tunafufuliwa, tuliokolewa, kwa maana tumefufuliwa kutoka kwa wafu, katika ule ufu ambaye Bwana alikuwa anatuona nao, na sasa hivi sasa ninaona. Na ndio maana akatoa na mfano kwamba mtu anayepanda hapa, anapopanda anapanda mbegu ambayo mbegu ile mpaka ife inakufa, alafu kisha kufa ndiposa inachanua. Kwa hiyo Yesu akasema hakuja kwa ajili ya walio wazima, amekuja kwa ajili ya wale ambao ni wagonjwa. Kwa hiyo ni wale ambao waliokufa, ni wale ambao wamekata tamaa, wale ambao hakuna mtu, wanadamu wamesema huyu hawezekani, lakini kwa Yesu Kristo inawezekana. Maana yeye ni Mungu anayesema yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Lakini sasa naamini nini mimi? Mimi naamini kuhusu kufufuliwa katika wafu, kwa maana ya jinsi ambavyo maisha yangu yaliniweka mimi kwenye dhambi hata nikawa mfu mbele za Mungu. Na damu ya Yesu Kristo, Yesu alipokuja alimwaga damu yake ili mimi kunifufua na kunitoa katika uharibifu na shimo la maangamivu la shetani, na kunirejesha na kunisimamisha mbele za Mungu kwa ujasiri mkuu. Na hiyo ndiyo inatusaidia sisi sasa kuweza kusimama na kutimiza yale yaliyo makusudio ya Mungu kama jinsi ambavyo alivyokusudia. Na hii ndio tafakari yetu ya leo, na jina la Bwana libarikiwe. Amen. Na tuombe. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, tunalibariki jina lako na kulitukuza. Asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo Bwana umetupa, na umetupa neno lako ambalo limetupa kusimama na kuelewa ya kwamba kumbe utu wa kale haufai kuishi nao ndani ya wokovu. Tunatakiwa kufufuliwa kwa upya ili tuweze kuishi kama viumbe vipya sawasawa na neno lako. Nasi twajiweka wakfu mikononi mwako. Miili yetu ya kale imekuwa na uchakavu mwingi kiasi ambacho Bwana neema yako inashindwa kupenya hata katika maisha yetu na kuweza kudhihirisha uweza wako katika maisha yetu. Lakini siku ya leo Bwana umeweza kujifunua kwetu katika wema ambao katika wema huo tuko mbele zako, tunauliza rehema zako tukiomba utusamehe na utupe neema ya kuweza kusimama katika jina lako Kristo Yesu. Damu yako takatifu Bwana ukapata kuiachilia ikatutakase na kutusafisha, na ni kwa utukufu wako Baba tunajiweka wakfu chini ya ulinzi wako mtakatifu na chini ya uweza wako na chini ya mamlaka yako. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Mungu atubariki.